Asante sana watu wa Kisii, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie kama mnaniona, nisalimie. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Jambo ya kwanza, nimefurahi sababu waziri wa elimu anatoka hapa, si anatoka hapa? Mimi nataka nimwambie ule waziri wa elimu aongeleshe walimu. Saa hii hapa Kisii pamoja na Bungoma na area zingine ndio tumepanda chakula, ndio tumepanda mahindi, ndio tumepanda maharagwe. Mambo ya walimu kupeleka watoto shuleni, waende ati waende nyumbani wakuje na maharagwe, sijui korokoro mbili, korokoro tatu, wangojee mpaka wazazi hawa wavune maharagwe kwanza, ndio watoto waanze kufukuzwa wakitafuta mahindi na maharagwe. Jambo ya pili ambayo ni ya muhimu sana, tumepigana na vita ya pombe haramu kama serikali, lakini kama hii vita ya pombe haramu kama serikali tunapigana, bado watu wanakunywa busaa. Mimi nataka tubadilishe mfumo. Tunataka wale watu wa kunywa busaa na chang'aa washikwe siku ya Jumapili asubuhi, alafu wapelekwe kanisani kama hii ya Katoliki hivi, waombewe, waache kukunywa pombe ya busaa na ya chang'aa, kwa sababu tunapigana na vita ya busaa na chang'aa, na yule askari mwenye kukamata wale walevi, yeye asipokunywa anatetemeka mikono namna hivi. Sasa inakuwa hiyo vita tukipigana nayo, hiyo vita hatuwezi shinda. Ya mwisho, nataka muunge mkono serikali hii ambaye inaongozwa na William Samoei Ruto na Profesa Abraham Kithure Kindiki. Tuiunge mkono, tukarabati uchumi, ndio uchumi ikikuwa sawa sawa, hata hii sheria ya cash transfer program pale mbele tubadilishe, ndio si tu lazima wale wazee wa miaka 60 wapatiwe. Kama uko miaka 60 na wewe una pesa, unatolewa kwa ile program. Iwekwe ile program, hata kama uko miaka 40, uko miaka 45, lakini unatembea kama mtu ako na miaka 80. Uchumi mbaya mbaya hapo uingizwe kwa hiyo program. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki sana.